Wewe unasoma eh?
Na familia tena nasoma.
Tayari umeshazaa watoto wangapi?
Eh, Watatu.
Watatu. Wako wapi?
Huyu wa pili, mmoja yupo kwenye ndama, mmoja yuko ndani kichanga.
Aha. Ana miezi mingapi?
Miwili.
Eh, una spidi. Una miaka mingapi?
Nani mie?
Eh,
Miaka labda ni karibu tu.
umeenda hadi shule darasa la ngapi?
Sijaenda hata chekechea.
Kaa basi tuongee. Sasa mimi nataka nikutoroshe hapa. Uko tayari?
Ai, tatorokaje sasa kati na watoto?
Si tunawaachia baba yao
Sina uaminifu kwamba atalea.
asiwa kwake.
Hata kama kwake mwanaume si hatabiriki, anaweza kaoa mwingine.
Sasa sio utakuwa na mimi.
Labda kama unaweza wa kulea na watoto wangu tutaondoka wote.
Ah, we. Mwanaume amezaliwa kuanzisha familia, sio kujiunga na familia. Haya, tuendelee. Malizia basi. Unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Rose. Mama, wewe unaishi wapi?
Hapo tu jirani,
Ana kambi lake.
Hapo juu.
ila hapa ni tuseme familia moja, lakini iko kwenye ni kila mtu na nyumba yake.
Eh. Ah, hii miji yote ya mtu mmoja.
E, tuseme ni
Ana wake wangapi?
Wanne.
Wanne. Ah, kwa hiyo hapa ndo nakaa bi mdogo, Bi mkubwa ambaye yuko wapi?
mkubwa. Kwangu ni mkubwa.
Anaishi hapa, yuko wapi?
Ana sijui ametoka.
Ametoka ameenda Chakenge.
Wewe unaishi wapi?
Naishi hapa ni mkoa yani
Yule mama ni mko wake ndo huyu, ni mke ya kijana yake.
Ah, kwa hiyo kijana wewe mume wako ndo ana wanawake wanne.
Wawili.
Ah ah,
Wawili.
Mimi na huyu.
Na yuko wapi? Na huyu hapa. Alafu mjanja anao wadogo dogo. Njoo basi na wewe tukae hapa tuongee.
Kwa mnaishi wote hapa hapa?
Eh, tunaishi hapa.
Njoo tukae hapa rafiki yangu.
Kwa hata wale pale ni two in one.
Kwa hiyo hapa mna ng'ombe wangapi? Mama, mna ng'ombe wangapi?
Nani msiofu kwanza.
Wala msiofu.
Baba anaitwa nani?
Sisi tunaongea vizuri.
Baba anaitwa nani?
Baba anaitwa nani mwenye
sisi ni mfugaji.
Eh, baba anaitwa nani?
Anaitwa nani baba?
Kijiji. Yaani tuseme
Mm.
ambaye anaendesha mwiji saa hizi si watoto au
Eh,
Baba, nataka
tutaje baba wao kabisa.
mwenye mji wa hapa, mwenye ng'ombe anaitwa nani?
mwenye miji.
Ana amejirta jina jirtanga.
Juma.
Eh,
Wewe humjui mume wako?
Eh.
Juma.
Humjui mume wako?
Juma Sadiki
Nasema Juma Sadiki.
Juma nani? Jina la Kimasai?
ni jina yake hii, yani hii jina
Ah,
Hiyo na jina lake.
anajulika kabisa.
Juma hilo ni la Kimasai, hilo nataka la Kimasai. Kwa mfano mimi naitwa Petro, la nyumbani Magoti. Sasa tunataka lile la Sobai.
Unataka jina ambayo tunaitia sisi.
Eh, eh.
We jina yake hii inatumika hiyo hiyo Juma.
Ah, ah, tunata,
Mama yake alimsaidia
Juma nani?
tunataka jina la Kimasai.
Sadiki. Aitwa hata Laiza.
Sadiki nani?
Hmm?
Ole Nangoro.
Juma.
Juma nani?
Sadiki.
Ndo mwenye mji huu au ni miji yote?
Hapa.
Hapa.
Yaani Sadiki tuseme hawa
Mwenye yani
Eh,
yani kuanzia kwangu mimi
ni watoto wa Sadiki.
eh, eh.
mi mke ya Sadiki, mama yake Juma ni mke ya Sadiki, tuseme ni familia hii.
Ah, kwa hiyo mwenye baba mkubwa ni anaitwa nani sasa mume wako wewe?
Sadiki.
Sadiki.
Sadiki nani?
Janga.
Sadiki Yanga.
Janga.
Janga ndo huyo sasa tukawa tuna
Kwa hiyo mama, hawa wa kwetu si wanao.
Mimi huyu si mtoto wa ya bana hii bana wake, huyu ni mtoto wa bana wangu. Tuseme mimi mama yake mdogo, mama mkwe mdogo, sio mama mzazi ya bwana.
Ah, sawa.
Nimemkuta.
Atupe namba ya Sadiki Janga, namba ya simu.
Eh,
Sasa hapo
Sadiki amefariki.
Amefariki.
alafu sisi kila mtu anakaa na watoto zake.
Yaani hapa ni kwa Juma sasa.
Eh,
Huyo Juma ni mtoto wa Sadiki. Kwa hiyo Juma huyu
ehe, mtoto tu.
Watoto wake ambaye mtoto wake anaitwa nani?
Manyamuji hii ni Juma, eh, Juma Sadiki Janga.
Juma. Juma nani?
Juma Sadiki Janga.
Juma Janga.
Juma Sadiki Janga.
Namba yake ya simu sasa ndo amjui jamani.
Ya Juma tunayo.
Eh. Eh?
Nataka achukue simu leta utupe namba ya Sadiki.
Tunayo.
Hebu tupe hiyo
Ato atoanda namba da
Mtoto wako anaitwa nani? Mtoto wako anaitwa nani?
Eh?
nam nam.
Mtoto wako.
Namba ya simu ya Juma.
Ngoja alete huyu simu.
Alafu alafu jamani, anajua kunyoa.
Namba ya simu ya Juma.
Yaani simu da.
Sana.
Mnaona anavyonyoa?
Sasa na mimi uninyoe basi.
Mbona nywele fupi?
Si unanipunguza. Wewe umesoma hadi darasa la ngapi?
Sijaenda shule.
Kabisa.
Semaga chekechea.
Kabla ya kuishi hapa mlikuwa mnaishi wapi? Mama,
Yaani sisi hapa Chakenge ni watu wa muda kabisa.
Mna muda gani mnaishi hapa?
Miaka mingi sana.
Yaani 2017 tuko hapa.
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 Nani aliwapa hili eneo?
Eneo Chakenge.
Hili hapa mlipo hapa.
Si kijiji Chakenge.
Ndio waliwapa?
Yaani sisi na sisi watu ambao wanapokelewa ni wa Chakenge tu, sio kama tumenunua. Sisi nakaa tu, hajanunua.
Ah, seme kijiji cha Kenge ndio kiliwapa.
Ndio kijiji yetu.
Ah, ndio waliwapa hili eneo.
Sadiki ndo
Juma sasa.
Tupo kwenye eneo sasa ya
Unaona wale wametudanganya, hawaachiwagi simu. Hawezi akaacha familia bila simu.
Wapi wale Wamasai hao?
Wapale tu wametunyima namba.
Sasa Nakataza ya nini?
Hawana simu.
Masimu hawana ile manamba kichwani anaweza kawa.
Okay.
06
Andika 06 59 16 75 37.
59 16 75 37.
Wewe una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Huyu ana watatu. Wewe una umri gani?
Na miaka 20.
Wewe?
Mimi sijui. Siwezi nikaongopa.
Hujui umezaliwa lini?
Jikadiria.
Wewe na huyu nani mkubwa?
Mimi.
Wewe mkubwa, kwa hiyo ana 22.
Au na 14.
Ndani.
Amna.
14.
Yego yote je.
14 azae watoto watatu.
Na ng'ombe wangapi mkikadiria?
Njoo kae hapa wewe sasa. Tuongee.
Eti mama. Na ng'ombe wangapi?
Mimi.
Usiogope, sema tu.
Sio kama naogopa, kwani naogopa ya nini?
Ndio hicho.
Sema hesabu sijui sasa.
Ah, lakini mnajua wewe akipotea si mnajua kashaondoka
Mambo.
Si unakariri kwani na
ng'ombe.
Njoo.
hesabu sisi?
Njoo rafiki.
Unakariri tu.
Ukikadiria hapo wangapi?
Unao wangapi sasa?
Ng'ombe.
200 na
Ah, sa kwangu chache sana.
150 na ngapi?
20.
120.
20 sio 100.
Mama, unajua wewe unadanganya sisi.
Sasa sikiliza. Wewe si ulikuwa na unaniambia hapa kwa si kwa Juma hapa jamani.
Kwenye boma lake hapo.
Boma lako liko wapi?
Iko kule tu jirani na Wasukuma kule.
Wapi?
Kwa mzungu.
Kwa mzungu iko ni wapi?
Upande wa huko.
Ah, wewe umekuja tu kutembea.
Nakuja hapa kunyoa.
Huyu hapa anakunyolea shilingi ngapi?
Ah ah. Sisi sinyoage kwa hela.
Akimaliza unarudi kwako. Ah, haya leteni tumalize. Majazeni ng'ombe.
Wao waseme sasa. Na ng'ombe wangapi?
Nye boma lenu liko wapi? Mama nani unaitwa mama?
Mama Jaki.
Mama Nyaki?
Mama Jaki.
Mama Jaki. La Kimasai?
Ndio hiyo hiyo.
Hamna bwana, Masai hazikuita Manyaki bwana.
Unajua nini?
Eh.
Ndio maana hata nyie jina ya Juma unakataa. Ikifika hapa kijiji uliza Juma. Juma yana anajulika, jina ambayo anajulika kabisa ni Juma.
Ruktagangai.
Sasa hapa maji mnatoa wapi?
Ya kunywa.
Eh.
Mabode.
Hajanijibu, sijui hata karibu tuna
Mbona wale wamepigiwa wakakimbia?
Umempigia?
Ah, wenyewe walitukimbia wachungaji.
Wamepiga mrusi?
Eh.
Ng'ombe ukipiga mrusi mbona anakaa? Anatulia.
Mbona alikimbia wale? Mnawaonyeshaga nini wanakimbia vile?
Sijajua wenyewe wenye ng'ombe sasa. Maana kila mtu na tofauti wake anafolelea ng'ombe zake.
Kwa mfano nyewe mkitaka kuwatorosha mnafanyaje?
Kuwatorosha ng'ombe?
Eh, wakimbie.
Sasa si labda kama kaona nani hata labda nani umemkimbilia labda umewafukuza kwa wanakimbia. Kama umewafukuza.
Wamekimbia, we wamekimbia.
Alafu mchungaji yuko mbele,
Yuko mbele wa ng'ombe nyuma.
Basi labda Wamasai.
Masai ndo wanafanyaga hivi.
Anaweza kawa hivyo kwa sababu kila mmoja na ng'ombe yake anafolelea.
Ah.
Au na dawa zile zinapokuwa nazo labda wana utofauti.
Akiwekea dawa anakimbia.
Nasema sijajua mwenyewe anapo
Anavyowalea. Kwa mfano nyinyi hapa mnataka kuwakimbiza mnatumiaga njia gani?
Labda ufukuze.
Ya Mungu tena.
Unaweza kutupanga nani?
Haki ya Mungu, hata usemeje, hata ukinikuta kwenye ng'ombe, labda ni ukiona na wakugusa ndo wanajua.
Wewe umezaliwa wapi? Iringa. Wewe?
Na mimi pale pale Iringa.
Iringa. Kwa hiyo wote mmetoka sehemu moja, ni ndugu nyie, majirani.
Majirani.
Kwa hiyo jamaa akaja akachukua wale wote pa. Ha, jamaa mjanja sana, akawaepusha kula mbuzi akawaleta huko. Ungekuwa mnakula mbwa Iringa. Lakini tumeona mmetupokea vizuri, mna watoto wadogo. Sasa basi tunawapatia siku 14, mwambie mme wako na wewe mwambie mme wako aongee na mwenyekiti wa wafugaji wilaya ya Kisarawe, aende waombee ranchi, sehemu za kufugia ziko Mafizi, ziko Sofu, liko Gwata, liko Mzenga. Kule wanawapa eneo zuri la kufugia, na kule kuna huduma ya shule ambao watoto wataenda shule, kuna zahanati sawa, ili hawa watoto akiugua, kwa mfano huyo bahati mbaya, unaweza kumpeleka hospitali. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka maeneo mazuri sana ya wafugaji. Hapendi aona kina mama nyewe mnahangaika huko porini. Wewe niambie, huko hapa nyoka atokee hapa kamuuma, bahati mbaya mtoto, hata kama mna dawa za Kimasai utahangaika sana. Mvua ikinyesha hapa, kikitokea kipindupindu, hawa watoto wataumwa na watapata madhara. Kwa sababu gani? Mnakujisaidia ovyo ovyo, hamna vyoo, na huku ni hatari. Mvua ikipiga mfululizo hapa, hawa watoto wataugua homa, amonia, baridi. Na nyie mnahitaji kuishi maisha mazuri. Mna ng'ombe 50, ukiuza ng'ombe watano unajenga nyumba nzuri, unakaa.
Sawa.
Hata kama mkiwa mnahama, lakini familia inakuwa imekaa kwenye nyumba nzuri.
Sawa.
Mnanielewa? Alafu wewe mama, angalia hawa watoto wadogo, hata mabinti hao wameolewa, wana afya nzuri, waweke mazingira mazuri, mkae.
Sawa.
Sasa nyie mnathamini ng'ombe kuliko maisha ya binadamu. Kwa hiyo sasa nawachieni hii karatasi inasema, kwa mamlaka niliyopewa mimi mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ninakuamuru kuondoka na mifugo yako ndani ya msitu huu. Nawapeni siku 14 kuanzia tarehe ya leo 18 mpaka tarehe 1 mwezi wa 7 mwe mmeondoka.
Sawa. Kuuliza kitu sio mjinga.
Subiri, kukiuka amri hii ni kosa la jinai na hatua kali dhidi yenu zitachukuliwa, ikiwa ni kukamata mifugo yote. Ng'ombe wako 50 wote tunachukua, wewe kama unaumia 150 wote tunachukua, tunaenda huko tunawauza. Lakini vile vile tunawapiga faini kukata miti ndani ya msitu huu, hairuhusiwi, mnaharibu mazingira. Ndio maana umeona huku watu hawakai, lakini nyie mmehama umbali wa karibia kilomita 10 mmekuja huku ndani. Kwa hiyo nasema natawapeleka na mahakamani pia na kuwashtaki. Sasa hii imetolewa na Petro Magoti, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo wewe unaitwa Juma Sadiki, chukua karatasi utampa mme wako. Na wewe tulikuwa tunaenda nyumbani kwako, kwa kuwa tumekukuta hapa, tunakupatia hii hapa. Hii hapa, kaa na mme wako na ndugu zako, muondoke ndani ya siku 14.
Kwa eneo cha Kenge, alafu nasogea kwenye eneo chake.
Nani amenunua eneo?
Tuna eneo hapa.
Wapi?
Eneo cha msitu wa kijiji tumenunua na cha Kenge hapa.
Mmenunua heka ngapi?
Eka 10.
Nani aliwauzia?
Hapa hapa kijiji cha Kenge hapa.
Kijiji cha Kenge. Nyaraka ziko wapi?
Atakuwepo tu.
Sasa leta hizo nyaraka ofisini, ofisi ya mkuu wa wilaya. Uje Jumatatu, sawa?
Jumatatu wapi?
Ofisi ya mkuu wa wilaya Kisarawe. Sawa?
Sawa.
Uje nazo asubuhi.
Sawa.
Au yeye aliyekuuzia hilo njoo na hizo document nitakusaidia.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Usiache Jumatatu asubuhi.
Sawa.
Saa 3 mpaka saa 4 wewe umekuja ofisi ya mkuu wa wilaya. Sawa, wewe leta hizo nyaraka pap. Na kwa hiyo mumpatie Juma, sawa dada? Tunawashukuru ni
Sawa.
mambo mzima.
Safi. Mzima.
Una watoto wangapi?
Watoto watano.
Watano. Hapo umehamia lini?
Hapa ni juzi juzi.
Juzi juzi. Umetokea wapi?
Nimetoka huku Tanga.
Tanga. Ah, Tanga sehemu gani?
Kitumbi.
Kitundu.
Gitumbi.
Gitumbi. Aliyekuonyesha hapa ni nani? Kwamba kuna eneo la kuchungia.
Nilikuwa na ama nataka niende huko Lindi huko.
Hapo na ng'ombe wangapi?
Ndio hayo tu mna.
Hawa wengine? Hawa watoto kwa nini hawasomi sasa?
Anasoma.
Daudi hasomi na yule mwingine.
Anasoma. Na ile anasoma vizuri.
Sasa unaona haya mazingira unayoishi ni mazuri, sio?
Sio.
Hapa mtoto akiugua unaenda kumtibu wapi? Au nyoka akitokea hapa usiku au simba, si atawala wote hao watoto?
Ndio.
Kwa nini usitafute ranchi ukaenda ukafuga? Sasa hili eneo mnalolifugia ni eneo la TFS la hifadhi ya misitu. Haruhusiwi mtu kukata mti, kuishi ama kufuga. Kwa sheria za nchi ilitakiwa ng'ombe wote hao tuwakamate, tukunyang'anye, alafu na wewe tukukamate tukufunge. Lakini sasa kwa kuwa hii serikali inasema kazi na utu, sisi tunakupa siku 14 uondoke hapa kwa amani kabisa. Uko tayari?
Sasa mimi babangu, mimi hapa niko na wanafunzi na mzee bado hajarudi.
Sasa nakuachia karatasi. Mzee akija unipa na namba yake. Inatakiwa tarehe 1 mwezi wa 7 mmechukua ng'ombe wenu wote mmeondoka. Sawa? Tunakupa muda wa kujiandaa. Tukirudi tena, wewe unaona ulivyo mrembo Angel.
Nasoma.
Umepiga na kitu cha Queen Elizabeth. Sasa muhame kwa amani, sawa? Sio vizuri tukaanza kuvutana vutana. Umenielewa mama? Mpigie Baba Daudi, mwambie mkuu wa wilaya amekuja na kamati ya ulinzi na usalama.
Naomba.
Mimi naona hapa simpati, mpigie basi. Mnatakiwa muondoke ndani ya siku 14.
Kwani umeanza lini shule? Sio muda sana.
Inaita. Yaani mitandao yao inashika balaa.
Yako imegoma.
Wa Baba Daudi, habari yako? Salama, niko hapa nyumbani kwako hapa Kilimani.
Nani wewe?
Mimi naitwa Petro Magoti, mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kwa nini unafugia mifugo kwenye hifadhi ya misitu? Kwa nini unafugia ng'ombe kwenye hifadhi ya misitu? Halo?
Sasa na maana ni wapi sehemu ya kufugia? Sababu tukiingiza mashambani huko pia tunalala, wananchi analalamika.
Sasa wewe umekuja kufugia ng'ombe kwenye misitu ya TFS ambayo ni kosa la kisheria.
Basi sijajua kwamba ni kosa cha sheria, sababu ukiingiza wenye wananchi pale ndio hapo sasa nalalamika mashamba mashamba.
Sasa wewe nani alikupa uje ufugie hapa? Unajua kuvamia eneo kwanza ni kosa la kisheria.
Hivi mkuu wa wilaya, hivi mifugo na hawa wa mkani bora ipi?
Nielewa nachokuambia. Wewe unavamiaje eneo la misitu unaanza kufuga
Na
Na kukata miti pia.
na kukata miti? Nani amekupa kubali kukata miti ya TFS?
mimi sijakata mti bana, hizo wigo wigo, na maana hao wa mkaa vipi? Mkuu wa wilaya na wewe ujio usiangalie binadamu bana.
Wote ni makosa, mtu wa mkaa na wewe wote mna makosa.
Sasa mimi sijajua kwamba ni kinyume ya sheria, sababu nilipoona hao wapiga mkaa, basi na mimi nikaweka, sio kwamba nang'ang'ania nichukue eneo wala nini, mimi ya muda tu kulisha majani.
Sasa nimekuja hapa nakupa siku 14, unatakiwa uondoke hapa. Tarehe 1 umeshaondoka.
Ana maana tarehe 1 hiyo ya mwezi wa ngapi?
Tarehe 1 mwezi wa 7 wewe umeshaondoka. Mimi
Kwa hiyo hao watoto wa shule nije niweke kwako sasa.
Sawa, utawaleta kwangu tarehe 2. Tukija hapa tunakamata ng'ombe, tunakamata wote, tunataifisha, umeingiza kwenye misitu ya hifadhi ya
Hivi nani mzee wangu, naomba lakini kwa kuuliza, tunasemaga kuuliza sio ujinga, isipokuwa sawa tu utanizamia kama nimekukosea. Hivi hawa nani wa mkaa na hizo mifugo bora hivi, sababu hizi yani tunalisha haya majani, na ukiingiza huko kwenye wananchi wenzetu, ndio kama vile uliposikia mwaka jana mwaka juzi, oh jamani jamani jamani, washamba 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 washamba.
Baba Daudi, kuna maeneo ya ranchi ya kufugia ng'ombe,
Ni wapi
kwa mfano Gwata, Mafizi kuna ranchi. Sofu, nenda kwenye wenye viti wa vijiji uombe ranchi, wanakupa. Lakini hili eneo haruhusiwi mtu kukata mti, kufuga, kuishi wala kukata mkaa, wote tunawakamata.
sasa hapo? Sawa, mi sipo, niko maeneo ya Lindi huko, lakini hapo anatakiwa siku hiyo hiyo takachohamisha haya mifugo pamoja na nini, wewe na mwenyekiti usikatie, nipate barua ya hii msitu uliosema, sababu na huko ulipoenda wafugaji analalamika hivyo hivyo. Hata si nimepitia mpaka nika moja kwa moja niende Lindi huko.
Sasa hiyo ni nyinyi kama familia.
Nakuomba familia ya kwangu, lakini mimi tarehe hiyo siwezi kwa sababu mimi na wanafunzi utaondokaje?
Sikiliza, hii ni hii, ngoja nikwambie mamangu Daudi, sawa?
Na
Leo ilitakiwa tukukamate, lakini kwa kuwa nimeona wewe ni mama Daudi, sawa, ni mstaarabu.
kweli.
Umenielewa mama Daudi? Wewe ni mstaarabu na mimi nakupa hii notes, mwambie nimekuachia barua hii, sawa, ya siku 14.
Yaani adie kasabsaba kanyi ruksin tarehe ya hinana kanyi.
Baba Daudi.
Ndio nani?
Unasema?
Iya.
Hii wa saba nipe hii mwezi wa saba
Lakini
Enjo
iya
nakuomba, lakini mimi nahamisha hawa watoto wa
EM
yule kama yule nani Gideon.
shule, nahamisha na hayo mifugo wangu. Hawa watoto watapeleka shambani na haya mifugo watapeleka shambani hivyo hivyo.
Gideon Gideon babake
Yule yuko pale.
Gideon
Ah, nisikilize Baba Daudi, leo tarehe 18
Ndio.
Ng'ombe wangapi? Nani?
Aha,
mimi nimekupatia siku 14 kwa ustaarabu, ilitakiwa leo tuondoke na hawa ng'ombe wote.
23.
23.
Ishirini
Daudi anasema 23.
Ndio maana tumekupatia siku 14 uondoke hapa.
aha.
Ilitakiwa nikupige faini ya kukata miti
mbuzi.
30.
na kuishi kwenye misitu bila choo.
Ah, ndama.
Hawa watoto wakiugua kipindupindu hapa ni shida.
Kuna ndama.
Kuna ndama.
Nenda Gwata, nenda Mafizi, nenda Sofu, kuna ranchi uombe kwenye kijiji ranchi wanakupa. Nyie wafugaji, mna mwenyekiti wa wilaya, mna mwenyekiti wa mkoa, mna wenyeviti wa kila kata wa mifugo, wanajua.
Kwa hiyo mbona hao ni hao ndama nao si.
Haya,
Umenielewa? Lakini
nimekuelewa.
kwa kuwa mama Daudi ni mstaarabu, tumeongea naye hapa na nimuelewa, ndo maana nimeacha kukukamata wala kukamatia mifugo. Waombe ranchi wafuge hapa, hamruhusiwi kukaa, mnakata misitu, mnaharibu hifadhi ya jamii. Tumeelewana? Naomba upokee karatasi hapa, uitunze, umpe hii hapa. Mkiondoa mifugo mnatembea na hii hapa. Tumeelewana? Eh. Naam.
Sasa tunaendelea.
Eh, tuendelee.